Takriban Wakenya milioni 4 wameathiriwa na uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya kulingana na taarifa ya NACADA ya mwaka 2017. Wakenya kati ya miaka 15 hadi 65 wana uraibu wa kunywa pombe, huku visa vya Wakenya kufariki kutokana na kubugia pombe haramu vikiendelea kugonga vichwa vya habari kwa mwaka mmoja sasa. Mwanahabari wetu Bridget Ngana ametangamana na jamaa waliopoteza wapendwa wao kutokana na pombe haramu na kutudokezea yanayojiri katika vita hivi vya makali ya mtindi.
Kijijini Karande, kaunti ya Laikipia, tunakutana na Jane Mushui, chifu wa eneo hili la Gituamba. Ni wiki moja baada ya kumzika mwanawe aliyepatikana kafariki katika hali tatanishi, mwili wake ukipatikana kichakani plot 10.
Nilipofika hapo kuna mtu mmoja tu, mzee mmoja alikuja kwa gari akaniambia, "Pole madam." Nikamuuliza, "Ni pole ya nini unaniambia?" One of our church members anaitwa Rachel Ashira alikuja kwa huyo na akaanza kumkelelesha, kumuuliza ni kwa nini amenikujia direct hivyo. Halafu walipoona nime lose control kabisa, ndio huyo Rachel Ashira aliniambia ni take heart na ni mtoto wangu Joe amepatikana hapo kwa nini kwa shamba. Hapo nili lose nini control na nikalia sana, like nililia dakika nyingi sana.
Kama chifu wa kata hili, Jane amekabiliana vikali na wauzaji pombe haramu na alihofia huenda kazi yake ilichangia kwa kifo cha mwanawe. Taarifa ya upasuaji ya mwili wake Joseph Kuria ilionyesha kwamba aliaga kutokana na kugongwa kichwani kwa kifaa butu.
Juu hapo ni pahali nimepigana na pombe ya hapo sana, illicit brew. I cried a lot na nikawa na uchungu mwingi sana because Joe was my favorite boy na ni kijana nilikuwa ninampenda sana. Kukumbuka vile tulikuwa tunasaidiana na yeye kazi nyingi ya huku nyumbani, shamba na mambo mingi sana.
Kifo chake Joe kimesisimua jamii ambayo inalalamikia ongezeko ya vifo vya vijana kutokana na pombe haramu.
We've lost close to 12. So I've attended 7 of them and si kuzuri kabisa. See, we are losing dreams. Unapata mtu alikuwa anasoma university, alikuwa anasoma kuwa daktari, mwingine alikuwa anasoma kuwa mwalimu, mwingine alikuwa anasoma kuwa nini. Alafu pale yeye ameenda kujiingiza kwa pombe. We are losing so much. We are losing even leaders, even what. Sa haitufurahishi kama vijana kabisa.
Changamoto ambayo tuko naye katika sehemu hii ambayo tunapatana naye ni upande wa pombe, pombe haramu. Kuna mambo ya uvutaji wa bangi.
Mtazamaji, makala kamili ya taarifa hiyo iliandaliwa na Bridget Ngana atakuwa anakujia mwendo wa saa 3.